Hao hao unaosema wa ndani, tukija kuvamia kule kumtambulisha tuliomtoa kule tukamweka hapa, bahari itatawanyika ujue, balaa litakuwa zito, hawataamini macho yao.
Na mnaweza.
Sio tunaweza tayari, bado kusema tu mba, watachanganyikiwa, watavurugika.
Kwa hiyo safari zamu yao.
Watachanganyikiwa, mimi nakwambia watachanganyikiwa. Tushachota kule tumeweka hapa, mchezaji wao mahiri, itakuwa haijawahi kutokea.
Ni nani wewe tena?
Watu wataandamana hivi, maana watasahau hata ile kuchimba dawa.
Mbona kama kodi? Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Karibu tuzungumze yale ya kimichezo. Langu jina Cosma Costantino, CEO presenter wa michezo. Picha nzuri kabisa, picha HD. Nyuma kamera yuko bwana Idrisa anayehakikisha kwamba unatupata vyema kabisa, picha kali yenye quality na yenye kuvutia kabisa. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza la kimichezo. Niko sambamba na shabiki kindakindaki mwanachama wa Simba Sports Club, MZARAMO wa Simba. Tuzungumze kipindi cha usajili hiki pre-season. Timu imeingia kambini jana tayari, mazoezi kuelekea katika michuano ya Kagame Cup kule nchini Rwanda. Tuzungumze anazungumza nini mpaka sasa. Chuma cha kwanza ni Kevin Nashon na cha pili leo hii tumeshuhudia Chilambo kutokea Azam FC. Karibu sana MZARAMO.
Asante mama.
Mambo yanakwenda?
Haya, nakwenda, hatujaonana mara ya mwisho tumegonga Arusha eh?
Hatujaona kitambo. Arusha hiyo.
Na nani KMC kumaliza duru hatujagumiana.
Nilikuwa kule kwa majirani zenu.
Ulikuwa kwa wenzetu Ngogwe.
Pale alikuja mwingine.
Ndio maana sijakuona.
Mara mwisho tukutana Arusha.
We nayo unapenda sana Ngogwe.
Hapana.
Content upati kule bana, au unapata?
Majukumu ukipangiwa unaenda.
Sasa unapata nombe nombe.
Sisi zote ni content.
Wewe unakubali kupata nombe nombe, unatakiwa upate kwa twiga. Sasa wewe unataka kwa swala hapa padogo upate kwa twiga.
Tunaona tena shughuli ikawa kule, kombe lenyewe likawa kule.
Okay.
Nikashindwa kulitetea.
Au ulifata helikopta inavotua chini?
Na kwenu silikuja lakini.
Imepita juu. Wewe umefata mambo mawili. La kwanza helikopta, lakini ya pili wale walivyoingia kule kwa Shengalanda. Kwa Mzee Ngalanda.
Ule msafara au chumba, jumba la maajabu.
Nyumba ya Mzee Ngalanda. Wameingia kwa Mzee Ngalanda, mpira uko huku.
Mimi nipo kazini bana.
Si ndio umeenda kuona mambo ambayo hayajawahi kutokea kwenye mpira huu. Lakini mimi naamini hii milioni 100 walowachaji, naamini mwakani waje na kukatwa pointi 3. Mtu akiwa hayupo eneo lile la uwanja lile, akiwa huko kwa Mzee Ngalanda wakate pointi 3.
Kwa point 3.
Kwa hiyo mtu hawezi kuingia. Umeona? Hawezi kuingia. Kwa hiyo naamini kabisa mambo yatakuwa mazuri. Umeona?
Bwana, mjini sasa kumetaradadi. Tukiachana na hayo, tupo kwenye kipindi cha pre-season, amna likizo. Wachezaji wengine washaingia kambini. Simba ishaingia kambini tayari inajinoa kuelekea kule Rwanda.
Rwanda.
Kwenye Kagame. Lakini naona mmeanza na wazawa. Sasa lakini ndani ya wazawa wale ukakasi ni mwingi. Kila namba ambayo mtu anasajiliwa kwenye timu bado kuna wachezaji hao wawili. Kwa hiyo wanaenda kuchuana watatu watatu. Tukianza kwa Kagoma kuna Semfuko, kashushwa nani? Kevin Nashon. Leo Chilambo, pana Duchu, pana Kapombe, kashushwa Chilambo.
Ndio inavyotakiwa, kwa sababu niliona rais wa mpira Wallace Karia alisema hataki manunguniko, ratiba ngumu, watu wasajili zaidi ya watu 40. Sasa sijui ishapita ile. Yaani wasajili sio tena ile, una kikosi kipana. Sasa hataki.
Inaruhusiwa.
Alisema ataweka sheria hiyo.
Sheria ipo hata msimu uliopita, ila sema tu kwamba vilabu inasajili wachezaji 30 au na kitu kutokana na watu watakaa sana benchi, watakosa nafasi ya kucheza.
Sasa ndo alisema waongee 40. Ina maana Simba sie tunatakaga kikosi kipana, unajua. Kagoma anaweza akaumia. Tukija tuseme tu Kagoma ametumika sana, amepambana sana. Umeona? Sasa vile akiwa mchezaji huyo huyo kila mechi tukiamka yeye anaanza. Umeona? Anacheza mechi 4 mfululizo alafu anakuja Anaendelea, ina maana yeye mwenyewe pia unamchosha. Si hatutaki kuchosha wachezaji.
Kwa hiyo mnaenda na tatu.
Wachezaji wanatakiwa wakae miaka mingi kuihudumia Simba. Shomari Kapombe huu mwaka wa 10 nadhani. Umeona? Kwa hiyo lazima apewe majukumu mepesi ili mradi akiwa anasaidiwa na yeye anazidi kurecover awe vizuri.
Moto huu ambao umemaliza nao msimu MZARAMO, tutautegemea msimu ujao kweli? Maana thank you zinatoka, lakini kusajili ndo kimataifa tuone kama mnachanganya ama ndo kikosi kimetimia.
Unajua tumeenda mgodini kuchimba madini. Kwa hiyo lazima ukae, unaweza kutoa kwanza upande huu makaa ya mawe, ukaja hapa ukapata rubi na ukapata dhahabu yenyewe, sio? Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kufanya usajili taratibu, kwa sababu hapo unaweza kusema wandani, kuna wandani tutamtoa upande wa pili, hiyo bahari itatawanyika, watu watatikisika, wasioamini wataamini.
Rudia tena, mtamtoa upande wa pili
Hao hao unaosema wandani, tukija kuvamia kule kumtambulisha tuliomtoa kule tukamweka hapa, bahari itatawanyika, ujue balaa litakuwa zito, hawataamini macho yao.
na mnaweza.
Sio tunaweza tayari, bado kusema tu mba, watachanganyikiwa, watavurugika.
Kwa hiyo safari zamu yao.
Watachanganyikiwa. Mimi nakwambia watachanganyikiwa. Tushachota kule tumeweka hapa, mchezaji wao mahiri, itakuwa haijawahi kutokea.
Ni nani huyo tena?
Watu wataandamana hivi, maana watasahau hata ile kuchimba dawa, watasema hawa watu wamedhamiria.
Mbona kama kodi
Na kweli tumedhamiria, ujue. Ile safu ya kamati ya mashindano usifanye mchezo, ikiongozwa na Swedi Mkwabi, lakini pia na mjumbe wa bodi Magoli. Wale watu wana roho mbaya, wale
wamedhamiria ubaya
wana roho mbaya. Tushatoka kule kwenye shamba la ngalawa ya Juma Faraji bure yao amiami muda wote. Hao ubaya ubaya kweli. Ile amiami hakuna tena. Ubaya ubaya kweli. Ubaya ubaya kweli. Kwa hiyo yani wale wanajua kwamba wana hii, haya ni mapambano.
Lakini MZARAMO na wao wanaonekana kama wameshaanza kuangusha vyuma vile, kama mnafuatana mapacha, mnatembea pamoja, wote mmeanza na wazawa na wao wanachuga huko
Sisi wacha tuwaone, kwa sababu wao mara nyingi huwa wanavaba. Hata msimu ulioisha wamevaba, umeona.
kuvaba.
Wakabakia na yule yule tu Okero, Okero, wengine wote ilikuwa hamna jambo. Wale mpaka watuchungulie sisi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wao sisi hawajui tumeenda wapi, tumetoka wapi, hawajui. Kama kuna yule nani yule hawapi taarifa tena. Si wamesema wana jasusi wao. Sasa hivi hamna. Kwa hiyo
Kwamba wanavaba, msimu wanaweza kuvaba tena. Na kuvaba ndo kufanyeje?
sasa we unasema Chuga, Chuga nani? Kawi kalini Chuga?
Tayari yule kutoka Fountain.
Ndo Chuga na Kevin Nation Naftali, ukaseme Chuga kawika kuliko Kelvin Nashon
Kwamba vitu viwili tofauti.
sana. Hujaona wamekimbia, walikuwa mashabiki wamekuja mbele, tulimtaka acheze Kelvin Nashon. Hii tabia gani? Kumbe Simba wamemsajili, wamesema mchezaji wao, wao kuwaona miruzi ile. Ina maana walimuona huyu ni mzuri, akicheza huyu anaweza kuongeza kitu kwenye kumzuia Simba. Au kuwasikia.
Sijawasikia hizo kelele.
Walisema huyu ni mzuri, akicheza huyu inaweza akafanya kitu akamzuia Simba, Simba akapata ugumu. Lakini tumemsajili sasa hivi, unaona tena, tulijua wameanza maneno maneno.
Lakini naona maneno yao wanasema wajiandae mbao ndefu. Si unajua wazawa tena.
Simba sisi wachezaji wote wanapewa nafasi, ushindwe mwenyewe tu. Uzuri wa Simba tofauti na wenzetu. Simba kila mtu anapata nafasi, ushindwe mwenyewe. Wewe umemuona Hussein Mbegu anapata nafasi? Umemuona Vedastus, si unaona anapata nafasi? Kapata nafasi na akaonyesha watu, ukiwaambia hawa watu wamefanya kazi. Wewe leo huwezi kuona kwamba Hussein Mbegu sijui labda apelekwe sehemu akaendelee kujifunza juu.
Apate nafasi kubwa ajifunze, lakini huwezi kusema wamemtupa, haiwezekani. Yule Hussein Mbegu unamuona akikaa na Ismaili Ture, beki mwenye roho mbaya, au ukimuona yule Vedastus akikaa na Ismaili Ture, we bwana we. Hey, Simba hatari. Uliona mechi ya mwisho na KMC waliwekwa wote wawili wale wafanyikazi na Masinde. Fanyeni kazi mechi ya mwisho. Ina maana sisi tuna naniu, yani tunawapa nafasi kwa kuamini. Kama mfano kule Ngogwe angepoteza, alafu sisi hatukuhofia huku kufungwa. Ina maana hatujapiga ile furungu ambayo tukasema aanze ninyi. Na walianza, walifanya kazi kubwa. Walifanya kazi kubwa kabisa. Kwa hiyo tunapokwenda, unajua Simba sasa hivi sisi usajili wetu mduchu, lakini wenye nafasi.
Mnajazia jazia nyama tu.
Tunajazia jazia nyama tu, sijui ulikuwa wapi wewe ukaja. Usemi huo nimeupenda. Yaani kuna sehemu tunajazia jazia nyama tu. Kwa sababu timu si tunayo, timu ya ushindani, timu ya kufanya makubwa. Si akili yetu yote sasa hivi sio NBC. Kwa sababu tunaamini sasa hivi tukianza ligi, yale yaliyotokea ligi iliyoisha tukakosa ubingwa, ina maana ile mechi ya TRA, unakumbuka ya TRA ile?
Naikumbuka TRA kuna Pamba
Ehe, na kuna mechi ya Pamba. Uachilie zingine makosa ya mwamuzi na nini, hizo ndo zimetukosesha ubingwa. Zile mechi tungenani ubingwa ilikuwa wetu Simba. Zile mechi zile tu basi. Kwa hiyo mechi ijayo tutahakikisha, yani kwa timu ilivyo, tutakuwa ile kila mechi fainali na kila mechi tupate pointi 3. Ili mradi tuweke bwana mwamuzi sijui nini, mwamuzi afanye role, lakini kila mechi tupate pointi 3.
na ratiba imetoka, mnaanza na Kagera. Na hivi na msimu uliopita mlianza na Kagera Sugar.
Nimeiona ile. Msimu uliopita Kagera alikuwa hayupo.
Msimu mwaka ule wa juzi, mwaka msimu juzi, yes.
Wajua tulianza na Kagera, lakini nadhani hapa ilikuwa tulitoka.
Mlimsafiria pia.
Nimesahau kichwa hiki. Unajua tunaanza na Kagera alafu tunaenda kule kule kanda ya Ziwa. Tunaenda tena na tunaenda Mwanza hii. Alafu tunarudi Singida. Tukirudi Singida tena tunarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ruti ndefu itakuwa balaa hiyo. Na wakati huo unajua tena watu washaona vyuma vyao. Tushatambulisha, naamini sasa hivi kama wale watu wa matawi wanatoa gari labda 9 10, itarudi kama msimu wa mwaka 4 nyuma. Ilikuwa sehemu zinaenda gari zaidi ya 12. Unaangalia unawaona wekundu wa Terminal labda wametoa gari 3. Unaona Mpira Pesa akatoa gari 3, kama Tio Lumbaya alikuwa anatoa gari 3. Umeona? Wako wale nani wale Mpira na Maendeleo wale walikuwa wamechanganyika wawili, wanatoa magari mawili mawili. Alafu yule mkali Vuvuzela, King Vuvuzela, bingwa wa kulima yule alikuwa anatoa gari 2, wekundu wa Mbezi. Alafu hapo kulikuwa wazo hilo wale nao wanatoa gari.
Hiyo Dar es Salaam.
Wekundu wa Chalinze sasa hivi wameanza tena, wekundu wa Chalinze nayo walikuwa wanatoa gari 2. Umeona? Tunakuwa tunakwenda mikoani. Kwa hiyo naamini sasa hivi usajili huu utakaofanywa tukijazia nyama vizuri, balaa litakuwa zito.
Sasa nini mmejifunza MZARAMO msimu ambao umepita? Mmekosa kwa mara tano ubingwa mfululizo.
Hii kama tumekoseshwa na waamuzi. Kwa sababu ile goli la Selemani Mwalimu ndio lilikuwa Simba linampa ubingwa. Umeona?
Unachukua ubingwa kwa alama moja.
Selemani Mwalimu si ilikuwa pointi 3 nachukua zilizokuwa kule nachukua mimi. Sasa lile ndio limetukosesha ubingwa tukiachilia mengine yote. Kwa sababu ile kama ilikaa ikasema lile lilikuwa goli. Simba tu kanyongwa. Wenye mpira wao ujue. Ile lilikuwa goli halali. Simba tu kanyongwa kwa manufaa ya waamuzi kama huyu Kasimu Mpanga na mwenziwe.
Lakini matatizo ya waamuzi yanaonekana kutokukoma leo wala kesho. Unafikiri wana Simba nini mfanye ili msimu ujao hizi kelele za waamuzi muondokane nazo? Huenda yakawa ni mambo ya kujirudia ambayo tutakwenda kuyashuhudia pia msimu ujao.
Yani ili yakome hizi timu ziache kucheza na waamuzi. Kwa sababu gani? Maamuzi hayo unaona kwenye timu ya wapinzani wetu unaona 10 wana makosa ya kibinadamu. Waamuzi 10 wana makosa ya kibinadamu. Sasa haiwezi kuwa wakati mwingine inaweza kuwa bahati mbaya. Lakini ikiwa wao kila siku tu, kila siku tuliona mechi ya Namungo haijawahi kusemwa.
Yani ni kitu cha hovyo kabisa. Mechi yetu sisi na wao hovyo kabisa. Tukaona mechi ya KMC hovyo kabisa. Sasa unakaa unaona zinajipanga, wanakuwa mwamuzi hivyo hivyo. Sasa inakuwa umeona? Kwa hiyo mimi nina hakika kama yatakuwa maamuzi mazuri na nini, ligi itaendelea kuwa bora. Ligi yetu ni bora sana na watu wanaifuatilia sana. Yaani kama sasa hivi watu wanaumwa, wamekaa nyumbani, mpira umesimama, hata we naona unaumwa, umekonda sasa hivi. Content zinapungua zikiwa ngumu sasa wewe unakonda kwa sababu nyama nyama haziongezeki.
Zimekuwa
Unakonda toka tumekutana Arusha na leo nimekuona mpaka nimeshangaa huyu vipi? Utafikiwa umekuwa mjane bwana. Nikajua umekuwa mjane. Kwa hiyo na nani, lakini sasa hivi sasa ligi inakwenda kuanza. Dirisha la usajili dirisha la ligi sasa linafunguka. We utanenepa. Content zitajaa.
Sawa, yani kama nimekonda sasa. Inabidi nijitathmini.
Siku Wiki mbili tu.
au siri.
Inabidi ujitathmini.
Mvivu wa kula.
No, sio kula. Unanyong'onyea, una kazi sasa unazifanyia, unapata kazi ngumu. Yaani mpaka ukatafuti watu, mechi zikiwepo we una tabu ya kumtafuta mtu.
Naenda uwanjani tu na tega zangu.
Uwanjani tu unamvizia MZARAMO yuko wapi? Mwalimu Yanga nani huyu Godi Yanga yuko wapi? Umeona? Kisugu pasi milioni wote unapata, ukiunganisha ile unatoka mlisi. Content za Kisugu, za MZARAMO, za Godi Yanga, sijui za Baraka, za nani, za Mandala. Yaani ukizikusanya zote zile Shabani Mpira Pesa, ukikusanya kitita hiki cha content. Kwa hiyo sasa hivi inakuwa nombe nombe, unakusanya taratibu. Usifanye
tena nguvu kubwa.
Lakini sasa
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.